Bwana Bibi Aziza pamoja bwana mkubwa Devan wamealikwa dina ya mama Pevin. Kufika pale yule mhudumu mpya alikuwa anasalimiana na Bibi Aziza ila akaombwa aondoke baada ya kumaliza kusalimiana na Bibi Aziza. Kufika pale mzee Vabu akaulizwa na Devan, kuna nini cha kujadili hapa? Devan akaambiwa hivi, tunataka tujadili kuhusiana na mali, yani silaha ambazo tunataka tuwape watu wa Aga. Baada ya lile swali kuulizwa bwana mkubwa Devan, Hazari akaanza kutia maneno ya fyokofyoko huku akimweza hivi, mama, kwani mimi ulinipotezaje? Bwana mkubwa Devan akamind kutokana na ile swali alilouliza bwana mkubwa Hazari, huku akimwambia tafadhali na kuomba umuite mke wangu madam, sio namuita Aziza. Huku bwana mkubwa kutokana kule kumind akataka kuondoka. Baba akamwambia tafadhali na kuomba mwanangu uheshimu meza. Hazari akaendelea kuweka maneno ya chokochoko akisema hivi, haya tuambie silaha ziko wapi? Anambia sikiza baba, nilichoamua mimi naziuza na pesa nitakayoipata ndo nitagaia watu wote. Siwezi kumpa mtu kivizembezembe ili aje kuniangamiza mimi na hizo silaha, haiwezekani. Bwana mkubwa akajaribu kutuliza na bibi Aziza, ila Aziza hakufanikiwa kumtuliza bwana mkubwa Devan. Devan akaondoka naye Hazari akajifanya kama amekasirika fulani na kusema hivi, mimi naonekana sitaki kwenye hii mezani, achana mimi niondoke, baki na mezani. Na kwa hasira akaondoka. Vahap naye akamfuata Hazari kujua ni wapi zilipo silaha, kwa sababu watu wa Agaa wanaweza wakamuua. Akamwambia bana, silaha zinaelekea Misri na zinasafishwa muda huu na huu ndo muda wenyewe. Bwana mkubwa Hazari akampa location nzima bwana mkubwa Vahap. Sasa huku nje bana, Devan bado anaendelea kupewa mipasho na bibi Aziza huku akiwa anasubiria gari yake waondoke. Sasa bibi anamwambia tafadhali nakuomba uondoe uadui kati yako wewe, babako na mamako. Najua itakuwa vigumu Devan, tafadhali nakuomba nielewe. Sasa bibi akaambia sikiza, siwezi kuyasujudia mamlaka na nguvu, naomba uniache. Bibi alizidi kumwambia tafadhali nakuomba usiache familia yako peke yake. Devan akamwambia hivi, kwa huo uhalisia unaniambia siwezi kukubali. Nikiendelea kumsikiliza Hazari ataendelea kutugawanya sisi familia nzima. Devan akamwita mpenzi wake waondoke. Kwa upande wa pili Hashmit amerudi nyumbani. Sasa familia nzima inashukuru kurudi kwa Hashmit akiwa mzima salimini. Hasa bibi Sadis akafika pale akamgusa bahati mbaya bwana mkubwa Hashmit kwenye ile mguu ambao una matatizo. Hakuna deki zako. Ona sasa unaniumiza. Yaani umekuja kumsalimia mgonjwa hata vimatunda matunda. Sasa bibi Sadit akasema jamani, wakati muondoka Yusufu alimuoa Zilia. Kitendo kile bana familia nzima ilimind. Hashmit akasema kuda dadeki. Yaani mimi naambiaje nikimsamehe niiteni mbwa, niiteni mbwa. Mama yake na Yusufu akamwambia tafadhali nakuomba unyamaze. Devan pamoja na mpenzi wake huku bado ni kashishi. Sasa anapigwa simu na bwana mkubwa Mesut anamwambia tafadhali bosi, nimekupigia muda mbaya, naomba unisamehe sana. Nakupa taarifa kwamba mzigo ndo naelekea sasa hivi bandarini. Bibi wakati anabadili nguo bwana mkubwa Devan alikuwa anamtolea macho. Baada ya kumaliza kubadili nguo, bibi sasa akaanza kupewa maneno fulani hivi matamu matamu na bwana mkubwa Devan ili aichape, ila bibi akamwambia usiku mwema Devan, naomba nilale. Hasa kwa upande wa pili ule mzigo wenyewe bwana ulikuwa unaelekea sasa bandarini, ila ghafla ukapata kuzuiwa na vijana walioshiba ugali wa nyumbani kwao. Vijana akamwambia bosi, tafadhali nakuomba turudishe ile gari Mardini, na hayo ndio mamlaka kutoka kwa viongozi wetu. Yule jamaa kabishabisha Vabu akatokea akamwambia sikiliza, fanya kama alivyokuambia, tuchukue mzigo tupeleke Mardini. Devan na mimi tutakwambia ambia umepeleka mzigo bandarini. Huku nako bwana mkubwa Hazar na Beid wanafurahia kushindwa kwa bwana mkubwa Devan kwa mizigo yake kukamatwa. Usiku ule ule bana Hashmit akapiga simu kwa Devan na kumwambia kwamba hivi siwezi kuondoa mashtaka yangu juu ya bwana mkubwa Jemo. Bibi Aziza akaenda kumpa taarifa mama yake, mama akaanza kuangua kilio.